A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo tunaendelea na vipindi vyetu vya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na siku ya leo tutachukua hadithi inayoelezea sifa tatu kubwa za waumini. Ataikuwa na sifa hizi tatu, basi huyo atapata ladha ya imani. Alhadith, hadithi inasema: Hadathana Ishaq ibn Ibrahim wa Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar wa Muhammad ibn Bashar jami'an an al-Thaqafi. Qala ibn Abi Umar hadathana Abdul Wahhab an Ayyub an Abi Qilabah عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wa Darimi wa Abu Ya'la al-Musili wa Ibn Abi Dunya na wengine. Maana ya hadithi. Kwanza tufahamu kuwa hadithi hii ni hadithi tukufu na imebeba sifa za asili za Uislamu. Na pia imeelezea hadithi hii sifa tatu muhimu za kujipima imani. Atakayejiona amebeba sifa hizo tatu, basi huyo atakuwa miongoni mwa waumini wa kweli na atapata ladha ya ibada zake pale anapoabudu, na atakuwa na uwezo wa kuvumilia matatizo yote yatakayomkuta katika maisha yake kutokana na umadhubuti wa imani yake. Na imani, ndugu zangu Waislamu, ina utamu wake na ina ladha yake, na ladha hiyo huipata mtu moyoni kama vile ambavyo anapata ladha ya chakula na kinywaji pale anapokipeleka mdomoni mwake. Na pia mtu akitaka kujipima imani, basi achukue mfano kwenye chakula. Achukue mfano kwenye chakula. Mtu anapokuwa mgonjwa hapati ladha ya chakula kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, na huu ni mfano mwepesi tu wa kujipima na kuufanya kuwa ni kipimo cha imani, kwa sababu vile vile moyo ulio na maradhi, moyo uliokuwa mchafu, hata mwili ukijitahidi kiasi gani kufanya ibada, basi ladha ya ibada hizo haziwezi kufika katika moyo huo kutokana na uchafu wake. Kwa hiyo anayetaka kupata ladha ya imani anatakiwa kwanza ajiepushe na kufuata matamanio ya nafsi yake, yale yote ambayo ni matamanio ya nafsi yake na yanapelekea katika haramu, anatakikana ajilazimishe kujiepusha nayo, asiyafuate. Kadhalika ajiepushe na kila aina ya shubha. Shubha ni mambo ambayo yapo katika shaka, hayafahamiki kwa haraka haraka, jambo hili lipo katika uharamu au lipo katika uhalali. Haya ndiyo mambo ya shubha, mpaka mtu akae atulie na haya mambo ya shubha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayeingia katika haya mambo ya shubha, basi ameingia katika mambo ya haramu. Kisha anatakikana Muislamu akishajiepusha na hayo yote, basi ajipambe na sifa hizi ambazo amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia ajipambe na sifa nyingine za waumini wa kweli ambazo hazikutajwa katika hadithi hii, bali amezitaja Mwenyezi Mungu mtukufu katika Qur'ani, au amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, au amezipendekeza wanachuoni na wema waliotangulia katika masahaba na matabiina na waliowafuatia, na wakazifanya kuwa ni sifa za waumini na Waislamu wa kweli wanatakikana wajipambe nazo. Sifa zenyewe ambazo zipo katika hadithi hii, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, atakayejipamba na sifa hizi tatu basi huyo atapata ladha ya imani. Atakayekuwa sifa hizi tatu zipo ndani ya moyo wake, zipo ndani ya kiwiliwili chake, zipo ndani ya akili yake, basi huyo atapata ladha ya imani. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuitaja sifa ya mwanzo, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ampende Allah na mtume wake kuliko chengine chochote kisiokuwa Allah na mtume wake. Na mapenzi ya Allah yaanzia pale mtu atakapotambua majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu na atakapotambua sifa zake, kisha mtu akawacha kazi zote akatafakari utukufu wa Mola wake, na kisha akatekeleza vizuri yale ambayo ameamrishwa kwa nidhamu nzuri, na kisha akajiepusha na yale yote ambayo amekatazwa. Hapo mtu huyo atakuwa amepata ladha ya imani na ametekeleza sifa hii ya kwanza ya kumpenda Allah mtukufu, kadhalika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu aliyokuja nayo Mtume ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, na anasema Allah mtukufu katika Qur'ani, atakaye mtii Mtume basi huyo amemtii Allah, atakayefuata amri za Mtume basi huyo atakuwa amefuata amri za Allah mtukufu. Pia anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine ya kuwa muumini wa kiume na muumini mwanamke hawana khiari katika jambo ambalo tayari Mwenyezi Mungu na mtume wake walishalitolea hukumu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa na kuna ulazima mkubwa na kuna uwajibu mkubwa sana wa kufuata amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kufikia mapenzi ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kuweza kufikia kumpenda Allahu subhanahu wa ta'ala na kuweza kufikia sisi kupendwa na Allahu jalla jalaluhu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu anamwambia mtume wake, waambie waumini ya kuwa anayempenda Allah basi anifuate mimi. Kwa hiyo ili tuweze kufikia mapenzi ya Allah, tuweze kumpenda Allah na tuweze kupata mapenzi ya Allah, yeye Mwenyezi Mungu mtukufu aweze kutupenda, basi ni lazima tujipambe na sifa hii ya kumweka Allah na mtume wake mbele kabla ya kitu chingine chochote, kabla ya mzazi, kabla ya kazi, kabla ya mke, kabla ya mtoto, kabla ya chochote, mtu anatakikana amtangulize Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kisha akaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa ya pili, akasema ili mtu apate ladha ya imani basi apate sifa hiyo ya kwanza, kisha awe na sifa ya pili ambayo anasema sallallahu alayhi wasallam, wa an yuhibba almar'u la wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu kwa ajili ya Allah peke yake, asichanganye maslaha mengine. Na hapa kuna mahimizo makubwa juu ya kupendana, kwa sababu Waislamu ni ndugu, na ndugu ni lazima wapendane, ndugu ni lazima wadumishe udugu wao kwa mapenzi, na ni lazima wakuze mapenzi yao. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika hadithi al-Qudsi ya kuwa wamepata mapenzi ya Allah na yamehakiki kufikiwa mapenzi ya Allah na wale ambao watapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na hadithi hii tulishaitanguliza katika vipindi vilivyopita. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia sifa ya tatu akasema, wa an yakraha an yauda fil kufri baada an anqadhahu Allahu minhu, na achukie mtu kurudi katika ukafiri baada ya kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu ameshamuokoa kutoka katika huo ukafiri. Kama yakrahu an yuqdhafa finnar, kama vile ambavyo anachukia mtu huyu kusukumwa katika shimo la moto. Sifa ya tatu Achukie Muislamu kurudi katika ukafiri kama anavyochukia kutupwa katika shimo la moto. Na Muislamu akipata kweli ladha ya imani na akapata ule utamu wa imani, basi kwa hakika mtu huyu atapata uchungu na atachukia ukafiri na atachukia ufuska na atachukia kila aina ya maasi ambayo amekatazwa. Tujitahidini ndugu zangu Waislamu kupendana na kujitangulizia aliyokuwa ya kheri na kumpenda Mwenyezi Mungu na mtukufu wake, kumpenda Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake, na kupambana na nafsi zetu ili tuweze kupata utamu wa imani na tuweze kupata radhi za Allah mtukufu. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.